Kwamba tumefika hapa kwa ajili ya kufanya makabidhiano ya madawati ambayo yametoka jiji la Arusha. Shule hii kwa miaka ya nyuma kidogo ilikuwa na upungufu mkubwa sana wa madawati, jambo ambalo lilifanya watoto wetu wao wanasoma mara mbili, double session. Lakini kwa jitihada za wafadhili, kwa jitihada za serikali yetu sikifu inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, tuliweza kutatua jambo hilo, na kwa maana hiyo watoto wakarudi kuwa wanasoma masomo, wanaingia asubuhi kama kawaida. Lakini pia tumeendelea kuwa na mapungufu madogo sana ya madawati. Kwa mujibu wa maelezo ya mwalimu kitakwimu, tunahitaji kupata madawati 150 ili kumaliza kabisa upungufu wa madawati kwenye shule yetu ya msingi Baraa. Hadi sasa tumepokea madawati 50 kutoka halmashauri ya jiji la Arusha, ambayo ndio tumekuja kukabidhi rasmi kwa walimu kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi. Lakini pia namshukuru Mungu kwamba tuna wafadhili wetu wa Itemba kama sikosei, ambao nao wametupa madawati 50 ambao kwa sasa ndio yapo kwenye matengenezo. Nadhani mpaka Jumatatu mwalimu haya madawati yatakuwa yamekamilika. Kwa maana hiyo tukipokea madawati yale 50 kutoka kwa wafadhili, 40 kutoka kwa wafadhili wetu, tukichanganya na haya madawati 50 yanakuwa ni madawati 90. Kwa maana hiyo tutakuwa na upungufu bado wa madawati 60. Nipende kutoa wito kwa halmashauri yetu ya jiji la Arusha kupitia kwa mwenyekiti wa kamati ya elimu rafiki yangu Mheshimiwa Isaya Doita kwamba tunaomba ifanyie kila jitihada ili yale madawati 60 yaliyobakia yaweze kupatikana kwa wakati ili watoto wetu waweze kukaa vizuri. Mimi naamini kwamba watoto wakikaa darasani kwa standard ya wanafunzi watatu au wawili, hata mwalimu anavyopita kuwafundisha, watoto watajifunza katika hali ya utulivu. Na kwa maana hiyo watoto wakijifunza kwenye hali ya utulivu wataelewa masomo, na kwa maana hiyo watafaulu, na heshima ya shule yetu ya msingi Baraa itazidi kupanda juu, na heshima ya mji wetu wa Arusha itapanda, na mkoa wetu na nchi yetu kwa ujumla. Kwa hiyo nipende kutoa wito kwa halmashauri jitahidi sasa kutupatia yale madawati 40 ambayo yamebakia, ambao kwa kweli najua mheshimiwa mwenyekiti wa kamati ya elimu, kwa ninavyokufahamu hilo jambo ni dogo sana kwako, unaweza ukalipeleka na ukalifanyia kazi. Lakini pia nitakuwa mchoyo wa fadhila sana nisipowashukuru wenzetu wa Ithemba ambao sio tu wameanza kutufadhili madawati haya, mambo mengi sana ndani ya shule hii wametufadhili. Naomba kutuma ujumbe kwao kwamba hata wakisafiri kwenda makwao watupelekee salamu kwa wale watu walioko kule kwao Belgium, ili kwamba tunathamini michango yao, tunaheshimu michango yao, na tunaahidi kwamba hizi thamani ambazo wanatusaidia tutaendelea kutunza. Lakini pia nitoe wito kwa walimu, mkuu wa shule na mratibu elimu kata, pamoja na management yote ya walimu ya shule ya msingi Baraa. Haya madawati ambayo tumepata kutoka serikalini na mengine ambayo tunawapata kutoka kwa wafadhili wetu, hizi ni fedha za serikali, lakini pia ni fedha za wafadhili wetu ambao mimi nahesabu kama sadaka. Mwalimu mkuu, naomba mtunze thamani hizi ili zitumike kwa namna ambavyo inatakiwa.
Mimi nichukue nafasi kwanza kabisa kumshukuru sana Mheshimiwa Diwani na kwa maana ofisi yake ya kata. Diwani amekuwa msumbufu kidogo kwenye vikao kudai madawati haya, lakini leo amefanikiwa madawati 50. Ni jukumu lake kubwa na alikuwa anatimiza wajibu wake. Kwa mimi nampongeza kwa kazi nzuri. Pongeze pia mkurugenzi wetu wa jiji la Arusha na mstahiki meya kwa kuridhia kwamba tengeneza madawati ya kutosha. Tengeneza madawati 1300 pale Kaloleni. Kwa tumesambaza kwenye shule mbalimbali, na dhamira yetu kuu ni kuhakikisha kwamba changamoto ya madawati tunamaliza mapema haraka iwezekanavyo, ili walimu wetu waendelee kufundisha vizuri na watoto wetu wakae vizuri. Kwa niwaombe watu wa Baraa, kwanza nifurahi kwa maana ya umoja wenu mnaoona, mmekaa pamoja, walimu, Mheshimiwa Diwani na chama, mnashirikiana vizuri. Mimi naombe muendelee kushirikiana na kamati ya shule, tatua changamoto ndani ya shule kwa umoja wenu, kwa upendo wa hali ya juu sana. Mimi niwaombe kwamba nichukue nafasi hii pia kuwapongeza sana walimu wetu, wanafanya kazi nzuri mno. Nawapongeza sana walimu. Tunatambua thamani yao na majukumu yao makubwa walionayo. Wito wangu kwa Mheshimiwa Diwani na viongozi wa chama walioko hapa, Tunapata nafasi ya kuongea na wananchi kwenye mikutano yetu ya mitaa na ya kata. Tuendelee kuelimisha wananchi wetu kutambua wajibu wao katika kulea watoto. Kwa mfano mambo ya chakula mashuleni. Jamani, ni vizuri wazazi wakachangia, kwa sababu mtoto kuanzia asubuhi mpaka jioni akikaa bila kula bado leo ni ukatili mimi naita. Kwa hiyo niwaombe kwa serikali pambano kutengeneza madawati, madarasa, matundu ya vyoo, basi jukumu la chakula basi wazazi pia wawajibike. Kwa hiyo naomba wenye viti wa mitaa, viongozi wetu wa chama, Mheshimiwa Diwani, ofisi ya mtendaji wa mitaa, kila mmoja atoke kuelimisha wananchi wetu. Wananchi wetu wakielewa watawajibika, wakiwajibika hawa watoto wazuri hivi wadogo wanapenda kula, na sio wanapenda kula, ni wajibu wao kula kwa sababu wanakuwa na wanacheza sana. Kwa hiyo niwaombe sana, mimi niwaahidi kama mwenyekiti, madawati yaliyobaki by mwezi wa 7 kufungua shule tutakuwa tumemalizia, ili at least hiyo changamoto iweze kwenda sawa sawa. Na Mheshimiwa Diwani anafahamu kwenye budget tumepitisha kwamba ni lazima halmashauri jiji la Arusha liondokane na upungufu wa madawati na upungufu wa madarasa, sababu mapato yetu tutayapangilia vizuri na yanatosha kuhakikisha kwamba shule zetu zinapata madawati, matundu ya vyoo vya kutosha, lakini pia madarasa, lakini pia na staff kwa ajili ya walimu wetu. Tutatengeneza kwa kweli kila shule iwe na jengo la utawala, walimu wawe na jengo lao la utawala, madarasa watu yaachie watoto wayatumie. Kwa hiyo naomba.
Kwa majina naitwa Happy Chua. Ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi Baraa. Ni watoe shaka kwamba tumesimama imara na tutafanya vizuri kama tulivyowahi kufanya huko nyuma, tutaendelea kufanya vizuri zaidi na zaidi. Mheshimiwa. Kamati pamoja na walimu kwa ujumla tuna ushirikiano thabiti pamoja na wazazi. Tuna ushirikiano thabiti, hivyo elimu na ufaulu katika shule ya msingi Baraa umeimarishwa na unazidi kuimarishwa.